Karibu tena. Vijana katika kaunti ya Kajiado wamefanya utafiti unaolenga kutafuta suluhu ya kuhusu magugu sugu aina Ipomea ambayo yamevamia asilimia 45 ya malisho katika kaunti hiyo na kuwa kero kwa shughuli za ufugaji. Hem, tusikize sasa taarifa kutoka kwake Nancy Kering.
Hapa ni katika eneo la Sajiloni, Kajiado ya Kati. Vijana na akina mama wamejihami na vifaa vya kukabiliana na magugu aina ya Ipomea ambaye yamekuwa kero kwa wafugaji kwa zaidi ya miaka 20. Wafugaji wamejaribu kila namna ya kuyaangamiza bila mafanikio.
Hii kitu haina faida yote, ng'ombe hizi kula ni kusumbua tu watu. So tunashukuru watu leo wamekuja hapa kutufunza, tumeona mafunzo iko mzuri, tukipata ufadhili tutaweza endelea.
Kukinyesha mvua huwa nyasi haimei ndani ya hii kwekwe. Kwa hivyo tunaomba sana serikali yetu ya kaunti ya Kajiado iweze kutusaidia, iweze kupatia wanarika kazi ili waweze kutuondolea hii kwekwe katika hii area ya Sajiloni.
Hata hivyo, huenda mahangaiko hayo yakafikia tamati hivi karibuni iwapo vijana hao watapigwa jeki na serikali ya kaunti kufanya utafiti.
Na ukiangalia katika mkono wangu wa kushoto tumeweza kutengeneza kikapu hiki, na kikapu hiki kimetengenezwa na reeds kama hii ya Ipomea, na tumeweza kublend pamoja na mimea zingine ili ikaweze kushikana. Na katika mkono wangu wa kulia kuna karatasi ambayo tumeweza kutengeneza na hiyo Ipomea. Hii yote ni tunataka kutengeneza ubunifu katika vijana ili waweze kujisaidia.
Jamii inatakiwa kukumbatia utafiti huu wa kung'oa magugu haya na kufuata njia ambazo wameonyeshwa ya kuchemusha na kutengeneza karatasi na uteo utakaowafaidisha katika uajiri.
Ipomea in its state as an invasive weed has also benefits to the community. And these benefits, as Elevate the Young, we sat together and came up with first the basket and second the paper to show that this weed, as much as it's a menace to the community, to the pastoralist community, it is a weed that is beneficial to them.
Eneo hili la Sajiloni, Kajiado ya Kati, magugu haya yamesambaa kwa kasi na jamii hili wanastahili kuhusishwa kwenye mbinu hizi za kuangamiza magugu hayo. Serikali ya Kajiado pamoja na wakazi wamekuwa wakitumia mbinu ya kung'oa magugu hayo, lakini hawajafanikiwa kuangamiza. Utafiti huu sasa ukifufua matumaini ya kupatikana kwa suluhu ya kero la magugu hayo.
Hii mmea watu walikuwa wanasema ya kwamba hii mmea ina faida, lakini siku ya leo nimeona iko na faida sana. Tumefunzwa jinsi ya kutengeneza karatasi. Hata wazazi kama sisi shuleni tukitengeneza namna hiyo hatuwezi nunua hata manila paper ya watoto shuleni. So nimefurahia sana. Tunaomba serikali tusaidie kama sisi kama wamama tuweze kupata kazi.
Wito wangu ni kwa serikali kuu na pia katika serikali ya kaunti waweze kutusaidia hata kwa upande wa research na pia kwa upande wa kuweza kufungua mabiashara ili vijana na wamama ambao wanaishi katika maeneo hizi ambazo zimeathirika na Ipomea waweze kupata njia ya kuendeleza ubunifu huu.
Wakazi wakiweza kukumbatia mbinu huu wa utafiti kwa karibu na kutekeleza kwenye mashamba yao, wataanza kuona matunda ya mimea huo kutokomea. Iwapo serikali wataweza kuunga mkono vijana hao ambao wamekuja na ubunifu wa kutumia mmea huu wa Ipomea ambayo imekuwa kero kwa miaka mingi kwa wafugaji katika eneo hili la Kajiado, wakazi watakuwa na sababu ya kutabasamu. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Kajiado ya Kati.
Washikadau mbalimbali wakiwemo wafanyabiashara wamewataka viongozi